Tusonge mbele tuangazie taarifa nyinginezo ambapo timu ya Ureno ilitoa ushindi wake wa pili kwenye fainali za Euro zinazoendelea nchini Ujerumani. Ureno ilicharaza Uturuki mabao 3-0 na hivyo kushikilia uongozi wa kundi F na alama 6 baada ya michuano miwili. Tutakuja kuangazia taarifa hiyo baadaye, lakini kwanza tuangazie mchezo wa raga ambapo mchezaji wa timu ya taifa ya raga kwa wachezaji 7 kila upande Samuel Asati, ambaye pia ni mchezaji wa klabu ya KCB, ameahidi kuisaidia Kenya Shujaa kushamiri katika michezo ya Olimpiki ambayo imeratibiwa kuandaliwa jijini Paris nchini Ufaransa.
We qualify to the Olympics not just to go and participate, but to show whatever we have to offer in the largest sporting pinnacle event in the world. So we are preparing really well to go compete in the Olympics. First, being in the Olympics, it's the greatest achievement. As I said earlier, Olympics is the highest sporting pinnacle event in the world. So anyone participating in the Olympics has had one tick ahead of the rest. So it means a lot to the whole larger squad, as we only have 2 Olympians in the squad. So us coming as a new team and playing in the Olympics will mean quite a lot.
Na mchujo wa ligi kuu ya mpira wa vikapu uliendelea.